Amos Kipkogei Korir aliyepata alama 400 katika mtihani wa KCPE ameitwa katika shule ya upili ya Kabianga, kaunti ya Kericho. Kiu yake ya elimu huenda ikakatizwa na familia yake kutokuwa na uwezo wa kumlipia karo.
I found out there was no school fees to pay for me. Sometimes I was sent home and I stayed at home. But I didn't lose hope. I worked hard, but God helped me and I passed well.
Babake Amos, Henry Kipsang, ambaye anafanya kazi ya kuchuna majani chai, amesema hawakufaulu kuwa miongoni mwa waliofadhiliwa na benki ya Equity kupitia mpango wa Wings to Fly.
Sina chochote kabisa. Familia yangu iko chini kabisa. Na huyu kijana yangu amesoma kweli na sina chochote.
Hana kabisa, na hata kazi ya kufanya hana. Na kijana alipata 400 marks. Tumeshindwa tufanyaje?
Katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha, kati ya wanafunzi 244 waliojisajili kupata ufadhili wa Wings to Fly, ni wanafunzi wanane pekee waliofanikiwa.
Our appeal is if we can be able to support them individually or collectively, we'll be able to transform the lives of these children and our country will be better in the future.
Na katika kaunti ya Kilifi, wazazi wanaomba wafadhili zaidi wajitokeze na kuwasaidia wanafunzi waliofanya vyema katika KCPE na wataweza kuendelea na masomo kwa sababu ya ukosefu wa karo.
Na wakipewa hiyo nafasi, wakirudi kwa hizi jamii wametoka maskini, watasaidia wengine ili at least kufikia malengo yao.
Wakizungumza katika hafla ya kuzindua ufadhili wa Wings to Fly, wamesema kuwa ufadhili utasaidia watoto kutojihusisha na dawa za kulevya na mimba za mapema iwapo watapata nafasi ya kujiunga na shule za upili. Haya yanajiri huku mashirika ya kutetea haki za watoto kaunti ya Mombasa yakizindua kampeni ya kuhakikisha wanafunzi wote wanarudi shuleni.
Likizo imekuwa ndefu, karibu one month, one of the longest ambayo tumeweza kuwa nayo, na tunahofia kwamba watoto wetu wa kike na wa kiume wamekuwa wakijihusisha na masuala ambapo yanaweza kuathirisha maisha yao na kuhakikisha kwamba pia tumerudi nyuma kuhusiana na masuala ya sexual gender based violence na masuala ya teenage pregnancy na masuala yote ambapo watoto wa kike wana experience.
Robi Omondi, K24.